Amesema wizara imefanikiwa kupunguza muda wa upatikanaji wa kibali cha kusafirisha mchanga ambapo kwa sasa mwananchi anaweza kukipata ndani ya siku 2 kutoka siku ya ombi. Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Dr. Mngereza Mzee Miraji akiwasilisha kwa niaba ya waziri taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6 2020-2021 kwa kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati ya Baraza la Wawakilishi mara baada ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa chini ya wizara hiyo. Amesema suala la udhibiti wa mchanga ni suala muhimu hasa katika nchi ya Zanzibar ambapo hadi kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 6 jumla ya mashimo 4 yalifunguliwa rasmi na kutumika kwa shughuli za uchimbaji kwa ajili ya watu binafsi wenye mahitaji madogo na kwa ajili ya miradi mikubwa ya serikali na wawekezaji binafsi.
Wizara imefanikiwa kufungua rasmi machimbo manne ambayo yanatumika kwa shughuli za uchimbaji wa mchanga. Kati ya hayo machimbo matatu yanatumika kwa ajili ya watu binafsi wenye mahitaji madogo na chimbo moja linatumika kwa ajili ya miradi mikubwa ya serikali na wawekezaji binafsi. Machimbo hayo ni Pangatupu, Donge Kipange, Mkokotoni Kicheche, Mkokotoni Chuo cha Amali.
Wajumbe wa kamati ya mawasiliano, ardhi na nishati chini ya mwenyekiti wake Yahya Rashid Abdallah wakaishauri wizara hiyo kuendelea kufanya kazi kwa kusimamia vyema taasisi yake katika utekelezaji wa majukumu yao ili kuweza kuwapatia huduma bora wananchi.
Tunaiomba sana wizara iangalie vitengo hivi vya manunuzi iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi na kuondokana na ule utaratibu ambao wa mazoea. Lengo tusiwe tunarudia mambo hayo kwa hayo kila wakati, tunanunuliwa bidhaa ambazo hazina ubora, lakini pia tunakwenda kufanya manunuzi ambayo hayaleti tija, manake tupate vitu ambavyo vya kutumika kwa muda mrefu. Ndio malengo. Tusiwe tunabadilisha vitu hivyo kwa hivyo kila siku, manake tunakosa kununua vitu ambavyo vyenye ubora.
Kudra Mawazo, ZCTV Habari.